Na mimi niungane na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Mheshimiwa Mwambe, kwamba tumekutana na Mheshimiwa Rais na ametoa maelekezo thabiti kabisa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunapata kwa upande wa nishati ya kutosha, ya uhakika, inayotabirika na yenye gharama nafuu. Hayo ndio maelekezo yaliyonyoka kabisa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hivyo tumekutana na wawekezaji ambao pia ni wakandarasi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, wakandarasi kutoka Misri kwa nchi yetu si wageni, wamekuwepo na katika ujenzi wa mradi huu mkubwa wa kuzalisha umeme megawati 2115 wa Julius Nyerere, wao ndio wakandarasi pamoja na wa Arab, kwa ujumla Arab Contractor JV pamoja na wao Eriswed. Na kwa ujumla mradi unakwenda vizuri, naendelea vizuri, ni matarajio yetu utakamilika ndani ya muda. Na leo nilipokutana nao baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo kwa upande wao, na sisi nimetoa maelekezo kwao pia, kwa sababu ni wakandarasi, kwamba kuhakikisha wanamaliza mradi huu wa Julius Nyerere wa megawati 2115 ndani ya wakati, na tumekubaliana. Kwa ni jambo la msingi sana pia Watanzania kuhakikisheni kwenye jambo hilo. Lakini jambo la pili ameeleza Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, yako maeneo waliotaka kuwekeza na yako maeneo sisi tumeyabainisha kwa ajili ya kuongeza nishati ya umeme wa kutosha. Mpango wa serikali ni kuwa na megawati 5000 ama zaidi ndani ya miaka mitano hii tulionayo. Kwa sasa tuna megawati 1604.24 na karibu tutazalisha umeme wa megawati 2115 pamoja na Rusumo megawati 27 na Kinyerezi 1 extension 185. Kwa tutakuwa na takriban megawati 3970. Lakini matarajio yetu ni kufika megawati zaidi ya 5000. Sasa wamekuja hawa wanataka pia kuongeza uzalishaji, na tumeonyesha maeneo ambayo tungependa wazalishe zaidi ili kuwa na umeme wa kutosha. Maeneo ambayo tunataka waendelee sasa kushirikiana na serikali kuwekeza ni pamoja na ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa Ruhuji na Rumakali ambayo kwa pamoja tupa takriban megawati 600. Kwa hiyo tumekubaliana wataanza utaratibu na wataalamu wetu kufanya uchambuzi na kuharakisha ujenzi wa mradi huu. Na miradi kwa ujumla wake inaweza gharimu dola la takriban milioni 720. Kwa hiyo wataalamu wanajipanga pamoja na wataalamu wa Egypt kuanza utekelezaji wa miradi hii. Haya ni katika mambo ambayo serikali inaanza makubaliano nao. Lakini jambo la pili ni kuhusu usambazaji wa gesi. Tunayo gesi ya kutosha hapa nchini. Tuna zaidi ya trilioni 57.54, tunayoitumia hadi leo ni chini ya trilioni 1. Kwa tunahitaji kuitumia sana gesi katika kuisambaza kwenye viwanda, kuisambaza majumbani, lakini pia kwenye kuzalisha umeme. Kwa hiyo tutashirikiana nao katika eneo hili pia katika kwanza kuchimba zaidi gesi ili tupate nyingi zaidi, na yako maeneo ambayo watashirikiana na kampuni yetu ya TPDC kwenye maeneo ya Songo Songo Magharibi pamoja na Mnazi Bay Kaskazini, na wataendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tumekubaliana tutafanya kwa pamoja ili tuharakishe kuongeza gesi. Lakini nataka kusambaza gesi kupeleka maeneo ambayo ni ya kipaumbele kwenye ujenzi wa viwanda. Kwa mfano maeneo ya EPZ kuelekea kule Bagamoyo, kuja Dar es Salaam, kwenda Mwanza, kwenda hapa Dodoma na maeneo mengine. Lakini nataka kuzalisha pia gesi nyingi na kuisambaza kwa ajili ya matumizi katika maeneo mengine, katika magari na katika majumba. Ni katika miradi ambayo tutashirikiana nao pia katika uwekezaji kwenye eneo hilo. Lakini kwa upande wa nishati, kwanza napenda tu nitoe taarifa kwa Watanzania na wote tunajua tulisitisha vifaa vyote vya kusambazia umeme kutoka nje ya nchi miaka miwili iliyopita. Lakini tulifanikiwa zaidi kwenye kusitisha maeneo hayo, lakini baadhi ya maeneo tunahitaji twende mbali zaidi. Kwa sasa nguzo hazitoki nje ya nchi. Transformer za kawaida hazitoki nje ya nchi, hata mita hazitoki nje ya nchi na nyaya. Lakini kuna mitambo ambayo ni mikubwa ambayo tulikuwa hatujafika huko. Tumeingia huko na wao wamependa sana uamuzi wa serikali wa kusitisha vifaa kama hivyo kutoka nje ya nchi. Wanaungana na serikali sasa katika kuleta viwanda hivyo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kuanzia sasa wao wataanza utaratibu wa kujenga viwanda vikubwa vya kuleta na kutengeneza transformer kubwa za umeme mkubwa kwa ajili ya kuzalisha umeme, ambazo ni transformer kwa ajili ya kuzalisha na kusambaza umeme kwa maana ya megawatt. Kwa sasa viwanda tulivyo navyo vinaweza kuzalisha transformer ya megawatt mpaka 20. Lakini wao wana uwezo wa kuzalisha transformer za megawatt 500, za megawatt 600, megawatt 800 na kuendelea. Kwa hiyo tayari wameshapata eneo kule Kigamboni, wameanza ujenzi. Kwa hiyo ni matarajio yetu ndani ya muda mfupi wataanza uzalishaji wa hizo transformer. Kwa nao tumekubaliana kwamba waanze sasa pamoja na kuzalisha transformer hizi ndogo za kusambazia umeme, Na hasa vijijini waanze kuzalisha transformer kubwa, na wametuhakikishia kwamba ndani ya miezi 3 hadi 6 wanaweza kuanza uzalishaji wa transformer hizo kubwa. Kwa hii nalo ni muhimu sana. Ilikuwa inatuchelewesha sana mnapojenga substation, na sasa tunajenga substation 19 nchini ambazo kwa wingi wake tungehitaji sub transformer hizo zitoke nje ya nchi. Lakini kwa uwepo wao hawa na wengine watakao kuja, transformer hizo kubwa nazo za megawatt kuanzia 100 na kuendelea nazo zitakuwa zinapatikana hapa nchini. Kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uamuzi mzuri sana na makini utakaolenga kuharakisha kupeleka umeme kwa wananchi wetu. Kwa leo tuna vijiji takriban 1900 havijapata umeme, michache sana. Tunatarajia vipate umeme by mwezi wa 12 mwakani. Lakini umeme ule ukiwa mkubwa wa transformer kubwa utakuwa endelevu zaidi. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo pia tumekubaliana nao kuanza kushirikiana. Eneo lingine la ujenzi wa miundombinu ya kusafirisha gesi kutoka hapa kwenda Kampala kwenda Uganda, tunaweza kutumia ile mfumo ambako bomba la mafuta linapita. Kwa gesi tulionayo inaweza kupitisha mle kuwapelekea wenzetu ambao hawana gesi. Lakini pia kuna mradi wa kutoka hapa kupeleka gesi Mombasa na maeneo mengine. Nao wamekubali kuwekeza kwenye kushirikiana na serikali katika maeneo hayo. Kwa ujumla wake, kwa upande wa masuala ya nishati, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Viwanda ameeleza, kimkakati kusema uwekezaji ameeleza kimkakati, serikali imejipanga vizuri. Kwa hivyo sasa kazi inayofanyika ni kama ifuatavyo. Tumeanzisha timu ya pamoja. Timu yetu ya wataalamu na timu yao zimekaa kuanzia leo kuanza kazi mahususi kuainisha miradi na namna ya uwekezaji. La pili, tumetoa maelekezo ndani ya wiki 2 wataalamu wetu na wataalamu wao watakuwa wameshafika mahali ambapo ile miradi wameweka mpango mahususi na mpango wa utekelezaji wake. Na ndani ya miezi 3 tunatarajia baadhi ya makubaliano kuwa tumesharidhia na kuanza kusaini makubaliano ya awali ili utekelezaji uweze kuanza. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba sisi tuhakikishie Watanzania kupitia serikali yetu kwa usimamizi madhubuti wa Mheshimiwa Rais wetu, hasa kwa upande wa nishati, na kwa vile nishati ndio injini katika ujenzi wa uchumi wa viwanda, tutasimamia usiku na mchana ili maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ndoto zake ziweze kutimia.